Baba Angel, unaona jana venye ulitoka? Hey, nakwambia si Mama Ashley amegombana na bwana yake. Mama Ashley sakona.
Mama Mama ndio gani?
Mama Ashley huyu jirani mwenye hapa mahali penye tunachotanga maji nyuma. Huyu mama.
Huyu mwanamke mnono huyu. Eh.
Huyu mnono mwenye ako na watoto wawili.
Eh.
Unaka ndio maana mimi sitakangi story zake. Huyo mama ako na mdomo. Yeye ndio mwenye alikuwa anapiga kelele hivi mpaka bwanake sasa anashangaa atafanya nini? Analeta bwanake juu. Oh, sijui nini kwa hiyo nyumba. Maneno tu nyingi anapiga kelele, sisi tukatoka hapa tukaenda.
Walipigana.
Walipigana, wewe alikuwa anachukua maji kwa sufuria anamwagia bwanake. Anachukua vikombe anampasua nayo kichwa, lakini bwanake alikuwa amekaa tu amenyamaza. Huyo mwanaume sana ana pass through a lot. Ndio maana mimi sitakangi tu, bado tunaendelea nani Baba Angel. Ndio maana mimi sitakangi story za huyo mama. Huyo mama anapitishanga bwanake mchujo. Huyo mama ako na mdomo. Akianza kuongea, huwezi ukajibu lolote. Huyo ni mwanamke aina gani? Tafadhali nyoka. Afadhali unasikianga afadhali kuishi na nyoka kwa nyumba moja kuliko mwanamke kama huyo. Mwanamke mdomo nyingi. Gavana, wewe unaweza kaa na mwanamke kama huyo?
Sasa kwani walikuwa wamekosania nini?
Sijui. Mimi nilikuwa hapa ndani after nimepeleka Angel shule, kidogo kidogo nasikia makelele, masufuria zinaanguka. Oh, sijui anapiga kelele, anapiga kelele. Sisi tukaamua kuenda. Nakwambia mwanamke anagombana, hata kiini cha kugombana hatujui ni nini. Mzee wake tu alikuwa amenyamaza. Yaani huyo mwanaume mimi namhurumia sana. Mimi nilikatanga stori za Mama Ashley, Baba Angel.
Yeye tu mabana wake tu.
Ah, Baba Angel, si bado tunaongea? Kwani bado unani ignore? Si bado tunaongea hiyo story?
Sasa ndio unapiga story mimi nasikia.